Mungu kwa sababu unajua kutimiza malengo sio kitu rahisi. Mnaizi mnaanza season mnajiwekea target ya kwamba timu yetu ifikie hapa, lakini kutumiza sasa sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na jana tumefanikiwa kufuzu nusu finali. Haikuwa rahisi kwetu, haikuwa rahisi. Yaani tumepambana sana na Mwenyezi Mungu ametusaidia, leo tuko nusu finali. Unajua mechi ya Rivers iliyopita ya mwaka jana nilipitia mambo mengi sana. Najua watu wengi hawajui. Ndio ilikuwa muda ambao nimefika Yanga, nilikuwa sichezi. Kwa sichezi kwa sababu kulikuwa mambo changamoto mbalimbali. Inatokea ile siku ya mechi, mimi nilikuwa sipo kwenye mpango wa mechi. Tumefanya mapimo ya COVID, mimi nina COVID. Lakini nilibaki tena kule Morocco, tulienda pre-season, nilibaki kule wiki nzima ya COVID kwenye karantini. Sitoki, sifai chochote. Nimerudi, nimeanza mazoezi, nimepimwa tena na COVID. Yaani muda ambayo timu inaenda kucheza mechi uwanjani, ndio mimi naenda nyumbani. Imagine ile kipindi kile nilikuwa bado sijapata apartment. Unaelewa? Yaani nilipitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nakuwa nawaona wale wa jamaa wanarudi tena. Nikasema hawa lazima nilipize ile mateso ambayo nilipata msimu uliopita, lazima nilipize.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.